Picha hii ya Harmonize na mchekeshaji wa muda mrefu Bambo imekuwa ikisambaa mtandaoni. Ni picha ambayo pengine imepigwa leo kwa sababu jioni hii imeanza kusambaa kwa kasi na watu wengi wamekuwa wakiposti kuandika vitu mbalimbali. Hii inakuja baada ya Bambo kufanya interview hivi karibuni kwenye kituo cha EFM kupitia kipindi cha The Classic ambacho kinaongozwa na mtangazaji Jabir Salehe Kuvichaka. Sasa kwenye interview ambayo alifanya Bambo aliongea vitu vingi. Moja ni malalamiko yake kwa Diamond Platnumz ambayo pia nimeona amekuja kuhojiwa na watu wengine kama Karima Story. Ameongea pia hiyo kitu akisema kwamba Diamond aliwafanyia figisu ama aliwabania yeye na Mtanga wasipande kwenye moja ya show ambayo ilikuwa ni ya kiserikali. Nafikiri kitu kama hicho. So sijui Diamond alihusikaje hapa mpaka kuwazuia wao wasipande, lakini haya ni malalamiko ambayo Bambo ameyatoa baada ya kuhojiwa na vyombo kadhaa vya habari, na akasema kwamba Diamond ni kama amekuwa mbinafsi na vitu kama hivyo. So interview hii baada ya kusambaa huko muda mfupi tu, nadhani wiki hii umeona clip nyingi zikizunguka huko mtandaoni na Bambo akisikika akiwa anatoa hayo malalamiko. Leo Harmonize ameamua kumvuta Konde Village na sijui wana jambo gani. It's either kwenye moja ya video zake mpya zinazokuja labda ataonekana Bambo, kwa sababu hapo Bambo yuko pale nyumbani kwa Harmonize Konde Village, na kwenye hicho kiti ambacho kinaonekana na chupa na nini, kuna pombe nyingi sana, bia zimejaa hapo, and then kuna mdada pembeni ambaye humuoni lakini yupo hapo, na Harmonize amesimama kwa nyuma kama hivyo. So sijui ni kitu gani ambacho kinafanyika, ni kama kamuita tu kufurahi naye kwa sababu ni mtu wa kusini mwenzake, ama kuna project ambayo inakuja hivi karibuni na Bambo ataonekana. Nadhani hiyo haifahamiki bado, lakini unafahamu Bambo ni miongoni mwa wachekeshaji wa muda mrefu na amedumu kwenye game kwa kipindi chote hicho, akiendelea kufanya vitu vyake katika level kubwa kabisa, au sio? So tusubiri tuone ni nini ambacho kitafuata, ama Harmonize anataka kumtumia Bambo kwenye jambo gani. Lakini huku mtandaoni hii ni picha ambayo imekuwa ikizunguka kwa maana ya kupostiwa kwenye peji za watu mbalimbali na kila mtu amekuwa anaandika la kwake. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa? Na nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get